KASACO TV, we make it happen.
Update tena nikiwa mbele ya kamera za KASACO TV moja kwa moja viwanjani, ni Chifu Kiumbe ambaye amepokea kadi nyekundu na sasa nakwenda kuongea naye mawili matatu aweze kutuambia ni namna gani ambavyo anaweza kukabiliana na mchezo wa ABETRO ABEILLES katika hatua ya nane bora. Kaka, gani?
Fresh.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Na leo umepokea kadi nyekundu, inaweza kuathiri timu yako?
Haiwezi kuathiri timu yangu.
Na unakabilianaje vipi na mpinzani wako katika hatua ya 18 ABETRO ABEILLES?
Mimi niko vizuri. Kwanza namshukuru Mungu mchezo umeweza kuisha salama. Na naamini kwenye hatua ijayo tutafanya kazi na mambo yataenda vizuri.
Yes. ABETRO ABEILLES imekuwa moja kati ya makundi na timu ambazo zinafanya vizuri sana katika hizi hatua. Amechukua makombe mawili ndani ya miezi mitatu, lakini pia ni nafasi yake ambayo anakwenda kukutana na wewe ambaye umekuwa ukipoteza sana, hasa mkikutana naye. Kuna nini ambacho unaweza kukiongea?
Mimi nawaamini. Na nawaogopa sana. Ila na wenyewe wanatakiwa tuogope. Kwa sababu tuko vizuri pia. Nafikiri mchezo wa leo umeuona na umeisha salama. Ila wajiandae. Wajiandae.
Yes. Sio kuziwaki, lakini imekuwa ni kawaida timu ya Young Boys kuanguka kwenye hatua ya 16, lakini leo tunashuhudia mmepita hadi hatua ya nane bora. Ni nini ambacho unaweza kuombea jamii ya wakimbizi lakini pia jamii nzima ya soka?
Mimi nafikiri hakuna kisichowezekana kwenye mpira. Hayo ni mambo ambayo yanatokea kwenye mpira na naamini kwenye hii ligi tutafanya vizuri. Tumuombe Mungu inshallah.
Okay, Young Boys ni moja kati ya matimu makubwa sana hapa kwetu kambini Nyarugusu, lakini imekuwa ni moja kati ya timu ambazo zikifika hatua ya nusu fainali na zinakuwa zikipoteza. Ni nini ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Young Boys ambao wanakutazama leo?
Wasichoke. Na watutegemee kwenye kazi yetu. Na mimi nitafanya vizuri.
Okay, Chief Kiumbe ni moja kati ya wachezaji wakubwa sana ambao wanafanya vizuri katika kambi yetu ya Nyarugusu, na ikitokea selection ya kambini basi Chief Kiumbe anakuwa ni chaguo la kwanza. Ni nini ambacho unaweza kuwaahidi watu ambao wanakutazama leo?
Mimi naamini wazidi kunipa support. Support yao ni muhimu sana kwangu. Na naamini kwenye hii ligi hata kwenye kambi yetu ya Nyarugusu tutaendelea kuipambania na mambo yataenda vizuri.
Okay, Chief Kiumbe ni mchezaji ambaye anaipambania Young Boys, lakini pia ni mchezaji ambaye anaipambania kambi nzima ya wakimbizi Nyarugusu, na hatua ya nane bora anakwenda kukabiliana na Young Boys dhidi ya ABETRO ABEILLES. Ni nini ambacho binafsi Chief Kiumbe anacho dhidi ya ABETRO ABEILLES ambao imekuwa ni timu tishio sana katika kambi yetu ya wakimbizi Nyarugusu?
Abeto wako vizuri tena, ushaniuliza hilo swali. Ila nitakujibu tena, mimi nasema mimi nawaogopa na nawaheshimu. Pia watu waogope na watu heshimu. Tupambane, tunaamini mpira utaenda kuisha salama.
Okay. Ikitokea 90 za maangamizi zimetamatika kwa sare tasa na mikwaju ya penalti na kwenda kujibu ni nani ambaye anaibuka kwenye hatua ya nusu fainali, nini ambacho unajifunza?
Sina imani kama tunaenda kwenye hizo dakika 30 za ziada. Naamini mchezo wetu utaisha kwenye dakika 90 tu basi. Yeah.
Yes, una nini la kuambia mashabiki wa Young Boys katika mchezo dhidi ya ABETRO ABEILLES?
Hatuko pamoja, na wazidi kutusapoti mashabiki zetu kambini hapa Nyarugusu, pia wasapoti KASACO TV, KASACO.
KASACO, yes.
Ya, hongereni sana na mko vizuri. Mzidi kupambana na kuendeleza mpira hapa kambini Nyarugusu.
Okay, asante. Ni Ishara Update tena, nyuma ya kamera akiwa ni The Donia, mmoja kati ya watu ambao wanatufanya nini sikupendeza, lakini pia nilikuwa na Chief Kiumbe na ameongea mengi na huku akithibitisha kwamba ABETRO ABEILLES anawaogopa, lakini ni muda wenu wa kujipanga kwa sababu Young Boys wamekuja kivingine. Young Boys wamekuja kuzitaka makombe. Young Boys wanaitaka KASACO TV iwe ya namna yao. Young Boys wanaitaka kwamba mashindano yote hapa kambini Nyarugusu wahitaji kuchukua wao. Mimi ni Ishara Update, nyuma ya kamera niongozwa na kiongozi wangu ambaye ni The Don, na katika namna moja au nyingine viwanjani katika mshike mshike leo, basi ukiona mshabiki yeyote yule wa ABN Simba amechelewa kuamka, vunja mlango, huenda amejinyonga. Update KASACO TV.
KASACO TV, we make it happen.